Mimi nilikuwa nimejitafutia chimbo langu la kulala, nilikuwa silali na watu wengi. Tunalala kwenye mavero, baridi, mvua pengine nawapiga mkiwa mmelala. Ndio kusakua vyuma wakatukamata. Tulipigwa, tukapigwa shoti. Kusema kweli siwezi kukisahau. Nimejifunza kukaa na wazazi ni muhimu kuliko kukaa mtaani. Nilikuwa natamani nikisoma niwe mwanajeshi.
Ndio. Na ndoto yako bado unayo?
Ndio, natamani sana waweze kunirudisha shule.
Ni mtoto wa miaka 14 aliyeishi mtaani kwa muda mrefu akisimulia magumu aliyokutana nayo, ikiwa ni sambamba na kuweka wazi ndoto zake, huku wafadhili wakijitokeza kumsaidia.
Na umri wa miaka 14 nilikuwa naishi na baba na mama Buyango ndo nyumbani. Baada ya mama kufa, baba akaenda visiwani, nikaja kwa mama mkubwa mjini. Nilikuwa na miaka 7. Ndo nikaishi na mama mkubwa. Siku moja alikuwa ananiambia niende tuition, siendi, naisha njiani. Siku aliyojua hiyo siku kwamba siendagi tuition, ndo nikatoroka nikaenda road, ndo nikaenda mtaani. Yani ilikuwaga 2000, mwaka 2015 wakaja kunipata wakanipeleka wakanirudisha kijijini. Kaza kuishi na mjomba. Mjomba alikuwaga mlokole, alikuwa hataki mambo kwamba kutembea ni sikukuu, mwaka mpya, anasema hizo ni siku za shetani, sipashi kutembea, tunakaa ndani. Baada ya kuona mambo yamekuwa hivyo, nikaamua nichukue hela nikaja mtaani.
Hela uliipata wapi?
Nilimuibia
Na ilikuwa shilingi ngapi?
kwa 6,000. Nikaja mtaani, kaanza kuishi mtaani. Nilivyoanza kuishi mtaani, hali ikawa mbaya, chakula sipati, ukipata yani afadhali yani umepata, mnakupatia hapo ni kenyewe, unashinda njaa, mara wakupige, mara hujazoea stendi, wanakupiga wanakunyanyasa. Baadaye nikaamua kurudi nyumbani. Nilikuwa la 6, lakini mtihani ulikuwa umeshafanywa kupanda. Kwa hiyo sikuwepo, wakanifuta. Kaenda kwa shangazi, shangazi akasema wewe uliamua kwenda, ondoka. Nikarudi shuleni nikasikia wameshanifuta, ndo nikarudi tena rodi. Nikakaa. Baadaye ndo nikaja nikaona wananili wenzangu wakasema njoo tuone nanili Hekima. Nilipoenda Hekima nikawaelezea vyote, wakaongea na ndugu zangu, ndugu zangu wakakataa kuishi na mimi. Baadaye Hekima wakafanya juhudi, wakaendelea kuambia, yaani wanaweza kuongea nao wazazi wangu, ndugu zangu wakakubali. Nashukuru Hekima, wameongea na wazazi wangu, sasa hivi nakaribia kwenda gereji. Mtaani nimekaa zaidi ya miezi 9.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani na ni vitendo gani vibovu ulikutana navyo?
Mama ntilie namfanyia kazi, pengine amfanyii, unazoa uchafu, wanakupa 200, unachota maji, pengine unasakua vyuma, ukikamatwa unapigwa, unakaa hivyo hivyo na njaa yako.
Na ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala na jumba la abiria, lakini jumba la abiria wakaja kutufukuza, tukatafuta sehemu yetu ya kulala, penyewe tukawa tunapigwa. Sijawahi kupelekwa sero.
Na ulikuwa unakwepa vipi? Kwa sababu watoto wengi walikuwa wanawakamata wanawapeleka kule.
Mimi nilikuwa nimejitafutia chimbo langu la kulala, nilikuwa silali na watu wengi, kwa jitafutia sehemu yangu ya kulala.
Na maisha ya kulala kule yalikuwa yakoje kwa vijana wenzio wa mtaani? Ulikuwa unaona hali ya namna gani wakiwa mtaani kule?
Tunalala kwenye mavero, baridi, mvua pengine nawapiga mkiwa mmelala. Hivyo hivyo ndio tunavyokaa.
Na kupitia saa hayo yote magumu uliyokumbana nayo, kuna kitu chochote umejifunza na hauwezi kurudi tena mtaani?
Ndio
Ni kitu gani?
nimejifunza kukaa na wazazi ni muhimu kuliko kukaa mtaani.
Baba yupo?
Ndio
Waga inatokea mnawasiliana au aliwahi kukutafuta kipindi chote ulichokuwa mtaani?
alikujaga mara moja kwa mwaka tangu mama anakufa.
Ndio. Na alishakuwa na familia nyingine au una ndugu zako wengine nyumbani?
Ndugu zangu ninao, lakini mama alikuwa ana wanaume watatu.
Ndio.
Tuko 6. Mwanaume mmoja anamzaa watoto wawili, mwingine anamzaa watoto watatu. Ndio baba ananizaa mimi peke yangu, ndio wa mwisho.
Na wale ndugu zako wengine waliwahi kutafuta labda kuchukua ili muishi wote, au hujui wako wapi mpaka sasa hivi?
Najua walipo lakini hawajaji ovyo ovyo.
Sasa hivi ni kitu gani sasa ambacho unawaambia vijana wengine ambao wamebaki mtaani, pengine hawajapata nafasi kama hii ambayo mmeokolewa kutolewa huko mtaani?
Mimi nawashauri vijana wenzangu wafanye juhudi warudi manyumbani kwao, maana rudi sio kuzuri.
Ndio.
Unaweza ukapigwa ukauawa, unaweza ukafanywa vitendo ambavyo vitendo viovu kama kulawitiwa, unaweza ukaiba ukapigwa ukauawa. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wafanye juhudi juu na chini warudi makwao.
Ndio. Kwa muda wote uliokaa mtaani takriban miezi 8 9 ulioisema, kuna kitendo chochote kigumu uliwahi kukutana nacho mpaka leo huwezi kukisahau?
Kitendo kigumu ni kama kwenda kusakua vyuma. Enda kusakua vyuma wakatukamata, tulipigwa, tukapigwa shoti. Kusema kweli siwezi kukisahau.
Sasa hivi unatamani tena kurudi shule?
Ndio, nilikuwa natamani nikisoma niwe mwanajeshi.
Ndio. Na ndoto yako bado unayo?
Ndio, natamani sana waweze kunirudisha shule.
Mimi nilikuwa ni mtoto ambao nimeishi na kufanya kazi mitaani miaka ya 90 hadi kuja 2000 na kitu. Kwa hiyo mimi niliguswa jinsi gani niliokolewa. Kwa hiyo mimi baadaye nikasema uzoefu wangu je, ni upeleke wapi? Nikasema lazima niweze kuitumikia jamii, nikulete shukrani kwa jamii, kwa sababu kuna watu bado wanateseka na mimi niliweza kusaidiwa. Kwa hiyo ndio maana kazi tunaoifanya ya Hekima.
Ni Chui Majaliwa akisimulia magumu aliyoyapitia, hali ambayo imepelekea kuamua kuanzisha taasisi ya kuwasaidia na kuwaokoa watoto wa mtaani pamoja na kuwaunganisha na familia zao baada ya kupitia changamoto kama hizo.
Tuliamua kufanya kazi Kagera au Bukoba kwa sababu ni chanzo cha watoto wa... Kwa majina mimi naitwa Chui Majaliwa, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Hekima ambayo inaanzishwa 2014. Na kwa nini sisi tulianza hii kazi? Mimi nilikuwa ni mtoto ambao nimeishi na kufanya kazi mitaani miaka ya 90 hadi kuja 2000 na kitu. Kwa hiyo mimi niliguswa jinsi gani niliokolewa na nisaidiwa na wazazi wangu hadi kufikia hapa kupata elimu na kuweza kufanya kazi na mashirika tofauti tofauti ambayo nilipata uzoefu ambao pia mengine ni ya kuhusu watoto wanaoishi mitaani. Kwa hiyo mimi baadaye nikasema uzoefu wangu je, ni upeleke wapi? Nikasema lazima niweze kuitumikia jamii, nikulete shukrani kwa jamii, kwa sababu kuna watu bado wanateseka na mimi niliweza kusaidiwa. Kwa hiyo ndio maana kazi tunaoifanya ya Hekima. Tuliamua kufanya kazi Kagera au Bukoba kwa sababu ni chanzo cha watoto wanaoenda mitaani na kuchangia katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, hata Arusha. Na ukiangalia Kagera katika renki za kitaifa ni mji ambao au ni mkoa ambao uko katika hali ya umaskini. Nadhani iko katika renki ya 3 kutoka chini. Na kazi si tunazofanya, kwanza tunaenda mitaani, tuna wenzangu wanaenda mitaani, wanaenda kuongea na watoto, wanaweza kuwa karibu na watoto, kuweza kujenga uaminifu kupitia michezo mbalimbali na kuweza kutokea pale mara kwa mara kuwapa moyo. Na baadaye tunawakaribisha ofisini. Kuwakaribisha ofisini ambao huwa ni kituo, tunachokifanya tunafanya kitu kimoja kinaitwa kumbadilisha au kumfanya kugeuza kisaikolojia mawazo ambayo yako mtaani, ya kwamba tunamtibu. Baada ya kumtibu, baadaye tunaangalia utaratibu wa kwenda kumuunganisha na familia yake ambayo ni reunification. Hayo mtoto anapokuwa tayari sasa, na sisi tunakuwa tayari kuweza kumuunganisha au kumuita mzazi, kuongea naye, kukubaliana. Na tunapokubaliana kumpeleka mtoto nyumbani au kuna sehemu ambayo ni salama, sio tu kumwacha, lakini baadaye tunaenda zaidi mbali kuweza kuangalia mahitaji yake ya msingi. Unaweza kutoka na familia haijiwezi kabisa, na kama haijiwezi uweze kumtupa, utakuwa umemtupa. Tunaangalia tunawezaje kumsaidia katika mambo yake ya kielimu. Elimu inaweza kuwa ya ufundi au elimu ya kawaida kwenda darasani kusoma. Lakini pia tunafanya kazi na watendaji na serikali ya mitaa ambao wako katika vijiji, tunaweza kushirikiana na shule husika, na ndio maana hata tuna wadau ambao wako wa elimu, wadau wa serikali za mitaa ambao tumekuwa baada hapa tuondoki, tunarudi tena kufanya ufuatiliaji kuangalia, je, tunafanyikiwa na mtoto anaweza akakaa akapata ustawi wa maisha yake ya baadaye. Kiuhalisia hakuna jina la mtoto linaloitwa mtoto wa mtaani.
Watoto wana majina kwa sheria ambazo zipo. Kila mtoto lazima apewe jina. Kila mtoto lazima awe na uraia, yani nationality yake. Na kila mtoto lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo au hii nafasi nasema hakuna mtoto wa mitaani. Hakuna wala mtaa hauzai mtoto. Tukubaliane ambao siku leo ni maadhimisho ya kwamba ya kitaifa ya mtoto ambao yuko mtaani, sio mtoto wa mtaani au mtoto ambao hana makao maalum. Kwa sisi tumeanza kufanya hii kazi hapa Kagera 2020 kama majaribio. 2021 tukaanza kufanya rasmi ya kwamba kumbe hapa kuna chanzo cha watoto. Na kitu ambacho tulibaini awali ya kwamba kulikuwa kuna watoto wachache kama 150, lakini sasa hivi wanaelekea hadi 300 watoto. Lakini watoto si ambao tumeshaweza kuwafikia ni zaidi ya 100 ambao tumewafikia tangia 2020. Ukiangalia ni miaka michache sana, miaka mitatu mpaka sasa. Na watoto ambao tumeshaweza kusaidia ni watoto 35 ambao wako kwenye familia zao, na asilimia 90 ya watoto 35 wako nyumbani na wanaendelea na maisha. Ya kwamba kumrudisha mtoto sio kama aweze akatoka, hiyo tusidanganye, anaweza akarudi kwa sababu mbalimbali au zinaweza kujirudia zile sababu. Lakini nachoomba wito kwa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo, tunahitaji kushirikiana. Inaweza kuwa kimisaada. Misaada nikiongelea inaweza ikawa ni vitu ambazo sio pesa, inaweza ikawa ni pesa, inaweza ikawa kuja watu kujitolea. Karibuni watu wajitolee wafanya kazi. Hizi ni kazi za kijamii ambazo zinaweza kufanyika.